Na kasoro ya pili ambayo imejitokeza hii nayo itabidi tustahimilie, na kwa sababu ni shughuli yetu hii ya kwanza, tumo katika mafunzo, nategemea kwamba mbele tutakwenda kufanya vizuri kwa mujibu wa maelekezo yenu vile vile. Kwa hivyo suala la Qur'ani, kusoma Qur'ani kwa dharura vile vile, kwa hivyo haitakuwepo, badala yake tutakuwepo utenzi. Sasa ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, tunategemea kuanza shughuli yetu, lakini pia kwa mujibu wa ratiba yetu tumechelewa pia. Kwa hivyo na hili nalo tunaomba mtuwie radhi. Ndugu mwenyekiti, sasa hivi saa ishapita, tunategemea kwamba saa 2 na dakika 20, saa 2 mpaka saa 2 na dakika 20 ni kuwasili kwa wajumbe. Saa 2 na dakika 20 hadi saa 3 ni kuwasili kwa mgeni rasmi. Saa 3 saa 3 na dakika 5 kusoma Qur'an, kusoma utaratibu kama hapa nilipo mimi. Saa 3 na dakika 5 hadi saa 3 na dakika 15 kusema utenzi. Saa 3 na dakika 15 hadi saa 3 na dakika 25 kusoma Qur'ani. Saa 3 na dakika 25 hadi saa 4 katibu kutoa machache na kumkaribisha mwenyekiti. Saa 3 na dakika 40 hadi saa 3 na dakika 50 mwenyekiti kutoa maelezo machache na kumkaribisha mgeni rasmi. Saa 3 na dakika 50 hadi saa 4 mgeni rasmi kuzungumza machache na kuzindua kongamano letu hili. Ndugu wajumbe, kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo kwamba tumechelewa kwa mujibu wa wakati na hili tushaliombea radhi. Kwa hiyo sasa, ndugu mwenyekiti, tunaomba tuzindulie kwa no, tunaomba tumkaribishe msoma utenzi. Msoma utenzi, asante, karibu.
Jumuiya ya wazee oye! Wastaafu oye! Maadili safi. Bismillahi rabbuka mola uso mshirika, uloumba kwa uhakika mbingu na ardhi pia, ukaumba ulimwengu na vitu chungu wa chungu, ukagawa kwa mafungu vyote kukuabudia. Ya Rabbi, ya Rabbi, tujalie mema utuzidishie, pamoja tushangilie sote kila pembe tuloka. Nijalie pumzi mingi some huu utenzi unaohusu uzinduzi ya wazee jumuiya. Kabla kwenda usoni kukaribisha wageni, mila za kwetu nyumbani, wakubwa kwa mkia, wakubwa shikamoni, habari za majumbani, ndugu hata majirani, nyote huko mnakotokea. Karibu wageni wetu, nyinyi ni wazee wetu, Hicho ndicho chombo chenu, nchi inaangamia. Kina dada, kina kaka, mkae mkikumbuka, mjue mnakotoka, msije kujijutia. Walibebwa mgongoni kwa ubeleko jamani, watoto hawa kwa nini jamaa sasa wanatusumbua? Wananchi zindukeni, mila tuzirejesheni. Wazanzibari jamani, tuishi kwa kutulia. Baada ya mapinduzi Karume kafanya kazi, kaondosha ubaguzi, watu wote kuwa sawa. Kwa uzuri tulikaa hapa, jazuka balaa, na sasa tunashangaa siye haya yanayotokea. Nchi inagughunyika kwa makundi kuzalika, wamekuwa vibaraka ndio wanotusumbua. Lengo la Afro Shirazi kuyafanya mapinduzi, wakulima na wakwezi wawe wamejigomboa. Wazee ndio dhamana, mengi sana mliona, sasa tunabaguana jamaa, hili wapi latokea? Sasa ni wajibu wenu kuwakusanya wenenu, hata wazee wenzenu kujua historia. Muda unanikimbia, mengi sitoelezea jamaa, naona ninaumia mie, maadili yapotea. Jamani, tuzindukeni, ushawishi tuacheni, ikiotoka amani hapa nchi inaangamia. Nchi yetu Zanzibar jamaa, tuishi vizuri, wacheni vitimba kwiri, mwisho atajijutia. Naondoka uwanjani, utezi niliyoghani, hayo ni yangu maoni, tukumbuke historia. Wakati wa ukoloni hapa petu visiwani, Fil akhirati hasana, Rabbi taqabbali dua. Udumu jama, udumu jama, umoja wetu adhimu, maendeleo muhimu, Zanzibari twahitajia. Jumuiya ya wazee oye! Wastaafu oye! Maadili safi! Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa kongamano, sasa tunataka kumkaribisha mwenyekiti ili naye azungumze machache na hatimaye atuzindulie kongamano letu hili ili tuweze kuendelea na mada kama ambavyo tumezitayarisha. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu washiriki wa kongamano letu hili la jumuiya yetu ya wazee wastaafu wakulima, awali ya yote nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukusanyisha hapa tukiwa wazima na kuhudhuria kongamano letu hili. Lakini nyingine, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuruni nyote mliohudhuria katika kongamano hili, kwani bila kuhudhuria kwenu kongamano letu hili lisingefanikiwa. Najua wengi wenu au karibu sote tuna majukumu mbalimbali, tuna majukumu ya kilimo, tuna majukumu ya mifugo, lakini pia tuna majukumu ya kulea vijukuu, hasa kwa sababu sisi wengi hapa ni wastaafu. Kwa hivyo siku kama leo huwa tunaitumia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini hayo yote mmeacha na mmekuja kushirikiana na sisi waanzilishi wa jumuiya hii. Kwa hivyo tunasema asanteni sana. Kazi yangu mimi niliyopewa hapa ni ndogo sana, lakini kwa sababu nimeambiwa niseme machache, nitasema machache sana, kwa sababu hivi ving'ora, kuna baadhi ya watu akipewa hivi tena atazungumza leo mpaka kesho hapa na mpaka mumshike mkono. Sasa mimi hamtawahi kufanya hivyo, nitaondoka mapema sana. Ndugu washiriki wa kongamano, sisi kama wazee wastaafu tulijikusanya na tukaona kwamba kuna haja ya kuwa na chombo kama hichi sisi, ili kuyazungumzia mambo kadhaa tulionayo katika jamii yetu, mambo ambayo kwa hivi sasa kwa kweli ndio kilio kikubwa na maneno mengi yanayozungumzwa kuhusu haya mambo tulionayo. Ndugu washiriki, tukianzia na maadili, kilio kikubwa sasa cha jamii ni kuporomoka kwa maadili, ambako watu tunasema maadili yameporomoka, maadili yameporomoka. Nani dhamana wa kuporomosha maadili? Nani atakaweza kuyarejesha maadili? Kazi hii yetu sote kwa pahali pamoja. Kwa hivyo tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza angalau tusifanikiwe 100%, lakini tukafikia mahala Tukaweza kuyarejesha maadili yetu kwa kiasi fulani. Tunapoambiwa au tunapojua wengine tuna umri kama huu wetu, zamani kulikuwa kuna kitu kinaitwa ulezi wa pamoja. Ulezi wa pamoja, watu walikuwa wanalea watoto mtaani kwa pamoja, watu wanawashughulikia watoto kwa pamoja kimasomo na mambo mengineyo. Lakini haya yote yanaonekana kupotea, yameonekana kupotea kutokana na ustaarabu mpya na kutokana na haya mambo yanayoitwa utandawazi. Kwa hivyo maadili kwa upande huo yameporomoka, lakini pia tamaduni zinazoingia nazo zinasababisha kwa kiasi kimoja au kingine cha kuporomoka kwa maadili ndani ya jamii. Kwa hivyo tukiwa wazee tumehisi huku tunakokwenda siku lazima tukusanyane kama hivi, tubadilishane mawazo ili kuona kwamba nini tufanye. Washiriki mkiilisha jumuiya na jumuiya ikawa nayo yale ya kufanya, basi tutashirikiana pamoja kuona kwamba tunaifanya kazi hiyo. Ndugu washiriki, kwa kweli nilipasa niseme mwanzo kwamba jumuiya yetu hii ionekane kama ni jumuiya hii ya wazazi, ya wazee wastaafu. Hakuna zaidi ya hayo, kwani ni jumuiya ya wazazi, ya wazee wastaafu, ambayo maana yake ndiyo hiyo, na itafsiriwe hivyo kwamba hii ni jumuiya ya wazee wastaafu. Ni mategemeo yangu kwamba watu wataichukulia kama hivi ilivyo. Ndugu washiriki wa kongamano, mengine tulionayo hivi sasa hivi yanaikabili jamii yetu ni swala zima la uharibifu wa mazingira. Mazingira yanaharibika, ama yanaharibika kwa kujenga, ama yanaharibika kwa kuchimba mchanga, yanaharibika kwa vita. Haya ni mambo kwa kweli kwa ujumla yanafanya mazingira yaharibike. Mlimokuwa hamjengwi mnajengwa, wasimamizi kwa sababu moja nyingine kuna mapungufu, lakini haya ni yetu sote. Tukibakia tu tunasononeka kwamba mazingira yanaharibika, hakuna mtu anaonyesha kidole akasema mazingira yanaharibika kwa sababu kadhaa, tutakuwa hatufanyi jambo, wala jamii ijayo tutakuwa hatukuifanyia jambo la maana, kwa sababu tunategemea jamii ijayo ije irisi. Haidhuru haitarisi hii ardhi kama wanavyosema wataalamu virgin, lakini angalau basi wakute kitu chochote katika swala zima la mazingira, wakute kitu. Sasa kama hatukufanya kazi kwa pamoja, hili litakuwa halipo, wala tusiseme kila mmoja anamwachia fulani, hili la wenyewe hawa wenyewe hawa, huku nchi inaporomoka, mazingira yanaharibiwa, watu wanakata ovyo miti, watu wanafanya mambo watakavyo, watu wanafanya mambo ambayo hayastahiki kufanya. Lakini pia kuharibika kwa mazingira kunaendana na hali ya hewa nazo vile vile. Mabadiliko haya tunasikia yanaitwa mabadiliko ya tabia, yanasababisha bahari zinaongezeka. Ukiangalia sasa hivi mle ambamo zamani watu wa pwani pwani sisi tunajua mlikuwa maji hayafiki, sasa hivi mko katikati ya bahari. Sasa haya ni moja katika mambo ambayo kwa kweli yanachangia uharibifu wa mazingira. Ndugu wanakongamano, nadhani jambo jingine tulilonalo ni swala zima la ukimwi. Jumuiya yetu hii tumeona hili swala nalo tujikite nalo, kwa Kwa sababu vyombo husika hivi sasa hivi, taasisi husika zinapiga kelele juu ya swala hili la ukimwi. Sasa sisi kwa makusudi na sisi tutashiriki katika kutoa taaluma hii ya ukimwi, kama si kuondosha kabisa kabisa, angalau basi tupunguze haya maambukizo mapya. Inawezekana kabisa kwamba watu wanaoambukizika ni nguvu kazi ambazo tunategemea nchi yetu iwe nayo, lakini nani anafanya nini na nini kinafanywa wapi? Hilo ni suala kwa kweli kubwa sana. Kwa hivyo ukimwi bado unaila jamii. Tunapozungumza hivi sasa hivi, kuna watu wengine wanazikwa, wengine wanaambukizika hivi sasa hivi, lakini wengine wanaofuatia hivi sasa hivi kwenda kuambukizwa ukimwi. Na ukimwi itokezee bahati mbaya, siku zote mimi nasema umkumbe kizee, lakini ukimwi hasa unawakumba vijana wale ambao wanahitajika na jamii. Taifa linawahitajia wale ndio wanaokumbwa na ukimwi, kwa sababu ukimwi unakaa katika njia ambazo hawezi kupita mtu alikuwa hawezi kwenda mbio. Narejea, ukimwi unakaa katika maeneo ambayo hawezi kupata mtu alikuwa hawezi kwenda mbio. Utakuwa mwehu tu, lakini kama si mwehu basi ni vijana ndio ambao wanapita katika njia zile. Tena wanaweza akapita mara 7 mara 8 kwa kuta, lakini wewe hata mara moja kupita katika njia zinazokaa ukimwi huwezi. Sasa hili nalo ni janga. Kwa hivyo sisi tumejitolea kwa makusudi, tutashirikiana na jumuiya hizi zinazoshughulika na mambo ya ukimwi ili kupiga vita swala zima la ukimwi. Mabadiliko ya tabia nchi tumekwisha yazungumza. Nchi inabadilika, hali inabadilika. Tuna takwimu, tunaona kwamba nchi yetu hii kabla ya mapinduzi idadi ya watu kulikuwa 300,000. Kwa kipindi hichi cha miaka 50 kasoro miezi kidogo tu hapa tulionayo, basi tumeongezeka watu milioni 1, na population yetu hivi sasa hivi idadi ya watu tulionayo ni watu 1,300,000. Lakini ardhi tulionayo ndio ile ile, haikuzidi. Bahati nzuri serikali yetu ya Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha miaka 50. Imeweza kufanya kazi kuongeza maskuli, kuongeza zahanati, kuongeza vitu vingine vya aina hiyo vya mahitaji ya lazima, lakini bado tunahitaji, mahitaji bado yapo. Kwa hivyo ndugu waalikwa wetu, haya nayo muyatafakari na mtulishe chakula hichi ambacho tukiondoka hapa tutakwenda kuchanganya na mawazo mengine ili tuone kwamba tunafanya nini. Ndugu washiriki, nilisema sitaki kusema sana, lakini nizungumzie swala zima la uchumi. Uchumi unakusanya vitu vingi. Uchumi unakusanya ardhi na mambo mengine ya aina hiyo. Kila mmoja tuna jukumu ya hili, kulinda uchumi wetu, kulinda rasilimali zetu na kuona kwamba uchumi unakuwa siku hadi siku, kwa sababu hawa wanaozaliwa wapya wanataka waingie nao katika maisha haya, nao waishi. Kwa hivyo tutakapovuruga uchumi wetu, basi tujue tutafika mahala sio pazuri. Ndugu wana kongamano letu hili tumeliandaa, mimi si msemaji, tumewapanga wasemaji watakaokuja kutupa na sisi Yale ambayo ametutayarishia. Kwa kuanzia tu hapa tutakuwa naye ndugu yetu mpendwa ambaye atazungumzia kidogo historia ili kutujengea ile inayoitwa awareness, kutujengea uelewa wa historia, tunakotoka, tulipo hivi sasa hivi, tunakoelekea. Hilo litakuja kuzungumza na ndugu yetu ndugu Ramadhani Selemani Zori. Ndugu Ramadhani ana upeo mkubwa katika mambo haya, na nadhani jumuiya hatukukosea kumuita yeye kuja kutupa yale aliyonayo kuhusu historia ya nchi yetu. Sasa mimi baada ya kusema hayo, chukue nafasi hii kuwashukuru tena na tena kwa kuhudhuria kwenu, na ni mategemeo yangu kwamba kongamano letu hili litakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo machache, sasa namuomba MC aendelee na shughuli yake. Asante sana. Binadamu hakosi mapungufu, na ndio maana hata kusali unakuwa ruhusa unaposahau, au sio? Mashehe wapo wasema akaru salati nani anaumu nisyan, au sio? Asante sana kwa kongamano letu hili la siku moja nimelifungua. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa washiriki wa kongamano letu hili, kongamano letu lina mada mbili za dhahiri. Mada ya kwanza ni historia, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoa mada hii atakuwa Mheshimiwa Zori. Na mada ya pili ni siasa ndani ya dini. Mada hii itatolewa na Dr. Kavishe, na kama utaangalia chini utaona kuna mapengo huko. Hii si kwa bahati mbaya. Kama tunavyofahamu sasa hivi nchi yetu tunaelekea katika marekebisho ya katiba, na elimu katika jambo hili imekushatolewa vya kutosha. Kwa hivyo kwa sisi hatukuona haja ya kuwa na mtu maalum ya kuwasilisha mada hii, kwa sababu watu wote wamekwisha kuwa waelewa. Lakini pia hatukuiainisha kwa makusudi mengine kwamba hivi mtu utapokuwa una njaa unaweza kusahau kama una njaa? Huwezi kusahau. Kwa hivyo naamini kama kuna mtu alidhani kwamba ipo haja ya jumuiya kuilisha hichi kitu, pengine wakati ule wa kutoa maoni hakuridhika au alishurutishwa na mtu fulani, kwa sababu pia kwa survey iliyofanya jumuiya yetu inaonekana kuna watu walitoa maoni kinyume na walivyotaka. Pengine kulikuwa kuna viongozi wao wakiwaheshimu baada ya kuelekeza, lakini hapa hakuna kiongozi wa chama wala wa serikali, watu wote ni sawa, na chombo kinachosimamia kongamano hili ni jumuiya, haiko kisiasa. Sasa hii nalo, ingawa utaona kwamba muda wa kutoa maoni umekwisha, lakini kusema jamii inaweza kusema na bado kuna nafasi kubwa mbele ya kura ya maoni. Sasa kama watu walishurutishwa, hawatakwenda sambamba na kura ya maoni, na hili dhihiri pale ilipokuwepo katika kongamano na nini semina ya Ekotana ya Baraza la Katiba la wilaya, kuna kiongozi mmoja wa tume mkubwa tu alizungumza hivi na nukuu, itatupa tabu sana katiba hii tuliyoyapokea mwanzo sio tuliyoyakuta mara ya pili.
Nasema tena, alisema hivi, itatupa tabu sana katiba hii tuliyoyapokea mwanzo sio tuliyokuta mara ya pili. Kwa maana mwanzo walipokea maoni mengine na mara ya pili walipokea maoni mengine pale kwenye baraza la katiba. Sasa hii inadhihirisha kwamba labda kuna mambo watu hawakuridhika. Sasa kupitia semina ya kongamano hili bado na hii mada tumeiacha open, kwa maana kwamba mtu ndiye atakuwa free kuzungumzia. Lakini la pili ni kwamba kwa utamaduni wetu, kwa mila zetu, silika zetu, urithi wa wazee wetu mtukufu, sisi watu wa kisiwa hichi huwa hatupendi kutaja lugha za matusi. Na hata mtoto, mimi nilivyolelewa nilikuwa naambiwa kwamba nikiumwa na njaa nisiseme njaa, niseme tumbo linaniuma. Kwa maana kusema njaa ni moja ya aibu kwa wazee wako. Inawezekana siku moja ukamwambia mzee wako njaa inaniuma mbele ya wazee na wageni, ushamwadhilisha. Kwa hivyo haya malezi ni sehemu ya sisi ndio walezi tuliopo hapa, na mimi mlelewa, bahati nzuri nipo, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi nishafika zaidi ya nusu karne umri wangu. Sasa matusi, lakini la pili maneno ya mtashabaha si mzuri. Kwa mfano la'anatullah, haya si miliki yetu. Kwa hivyo ndani ya kongamano hili hatutarajii baada ya kutoa maelezo haya kwamba kuna mtu atasema hivyo akitajwa, na si vyema kumtaja jina la mtu, lakini haya si maneno, kwa sababu unaposema laanatullahi umemlenga mtu, na hii laana inakwenda kwa yule mtu. Ikiwa si stahili yake inaondoka kwa yule mtu, inakwenda hadi wingu wa saba inamtafuta, inarudi hadi ardhi ya saba inamtafuta, inazunguka katika dunia mashariki magharibi, inamtafuta. Itaposhindikana kumpata mtu uliyemlani, ikaposhindikana kuthibitishwa kwamba ni stahili yake laana uliyompa, inakurudia mwenyewe. Sina aya bahati mbaya, lakini nakuwa nakaa kwenye darasa nasikia. Ningekuwa na aya ningeendelea kuzitoa. Kwa hivyo ndugu washiriki wa semina au kongamano letu hili, haya ni mambo nimeyatoa kama inzari ili tusije tukaelekea huko, sio maelezo yetu. Ni nia yetu kutulisha vitu ambavyo vitatusaidia sisi kuelekea mbele, kutulisha vitu ambavyo vitasaidia taifa letu kuelekea mbele, kutulisha vitu ambavyo utamaduni wetu na serikali zetu basi utakuwa wa murwa, tofauti kama alivyosema mwenyekiti. Haya, kama alivyosema mwenyekiti, mengi ameshasema, na kwa bahati mimi sijajitambulisha, lakini ni vyema mngenijua. Mimi naitwa Kasim Juma Omar, ni katibu wa jumuiya ya wazee wastaafu, wakulima na wafanyakazi Zanzibar. Tumepokea ombi kwa baadhi ya washiriki kwamba wajumbe wanatakiwa wanaomba wazime simu zao ili kutuliza ukumbi. Ndugu mwenyekiti, sasa kwa niaba yako naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu Kavishe ana Mheshimiwa Ramadhani Nzori ili aje kutolea mada yetu ya kwanza. Mheshimiwa Ramadhani, karibu.
Jina langu naitwa Ali Hassan Khamis, ndio mwenyekiti wa jumuiya hii.
Mheshimiwa Ramadhani, karibu. Huku naendelea kumsubiri, naomba nitoe taarifa moja. Saba tutapata mapumziko mafupi kwa ajili ya chakula na kusali. Baada ya hapo tutarudi tena, nafikiri tukubaliane tu basi iwe masaa 8 au saa 8:30, popote atakapokubaliana na mwenyekiti atakapotupa ukumbi ndivyo ambavyo tutafanya. Lakini saa 7 tutakuwa tupumzike kwa ajili ya kupata chakula na kwenda kusali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti, Na mwamko mwema wa kufika leo katika hafla hii, hafla ambayo ni muhimu kwetu na ni hafla ya kwanza kuamua leo inazinduliwa na wazee wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepewa somo gumu sana kwa sababu nikitizama hadhara hii imenizidi mara mbili zaidi ya kimo changu kwa mambo watu wanaoyajua zaidi zaidi na zaidi ya historia. Sasa niombe radhi kabla sijaanza, mnistahimilie kwa yale nitakayoyatoa kidogo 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 kidogo. Tegemeo langu na mimi leo nijifunze kutoka kwenu, hakuna anayejua. Kama kujua sana angejua Nabii Musa, na pia alishindwa kwa kujisifu mimi ninajua zaidi, lakini alimpata mwenye kujua zaidi mara mbili yake. Basi katika ulimwengu hakuna jua isipokuwa mmoja tu. Mimi imenijia bahati hii kwa na mimi niwe mmoja katika watakaotoa mawili matatu kama ni changamoto ya kongamano hili. Mungu akitaka kukupa hakuletei barua, hukupa usingizini pasi mwenyewe kujua. Na bahati huenda kwa mume na mwema akaliyagoa, huenda mbio sikupata kupata majaliwa. Asa akamjibu mwenzio akamwambia, ya ruzuku ya Azizi Mungu hanyimi mjawe, hampi kwa kudarizi wala nyundo na fuao, wala hampi kwa wizi kuvunja nyumba za mawe. Riziki mafungu saba Mungu humpa mtakaye. Sasa na mimi leo Mwenyezi Mungu alijalia na mimi nimebahatika, nimekuwa bahati hii, lakini ni wenzangu zaidi mnayojua makubwa zaidi kuliko mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, koroma haliwe nazi hata likitikatika, utalaumu mkwezi mpaka atakasirika, lakini mzoea ulalali hawezi kazi ya duka. Kwa maana hiyo sisi tumezoea dukani, hatukuzoea ulalali. Kazi yetu si kunadia watu, sisi tumetulia, tuko dukani. Tumeambiwa tuizungumzie historia, lakini na historia ni vizuri. Wazee wangu, wazee wenzangu hapa mnajua zaidi, kina Mwalimu Abdul nao hapa, kina Mheshimiwa Mohamed wapo hapa, kina Mchetu wapo hapa, na wengine wengineo wengi nao. Yeye mwenyewe huyu mwenyekiti classmate wangu huyu, mpaka tumefika katika makamo haya. Tumeona yaliyotupata sisi, lakini na tumeyakumbuka yaliyokuwako nyuma mpaka tumefika leo. Na vijana wetu leo tunasema tunawarithisha. Sisi tulipokuwa katika huko, wazee wetu walipokuwa wanatuambia tunakurithisheni nchi hii, lakini unarithishwa jiwe, unakuwa unarithishwa nchi kwa vielelezo maalum kupewa tulikotoka na tulipo pale, tukasema tumeipokea mikono miwili. Vijana wetu leo ndio tunalizungumza mwenyekiti, ni wa disco, wa utandawazi, wa kuzungumza na simu, hajui nini sisi tunaondoka, utakachomshika tutatawaliwa. Vijana wetu wamekuwa hawana habari kabisa, kama wamepata pombe ya kupandia. Kwa maana hiyo, Mzee Karume siku hizi anasema, jamani, nitakonga roho kidogo, mambo ambayo hamna siasa, lakini mtu anajua munisamehe, mbona hamuitikii? Siku hizi katika slogan yake Mzee Karume, kabla ya taarifa habari ya sauti ya Unguja, anasema nyingi nyingi nyingi, lakini moja hii siku hizi imeshia ina nzuri kabisa. Anakwambia hatutaki Mkatae kwa maneno, mkatae kwa vitendo. Mbona mnatekwa vijana, hamtusikizi wazee wenu tunapokwambieni? Basi mjue kama anasema Mzee Karume, usultani ulikuwepo, ndo ulotutawala, na tukapewa hadhari nyingi tu. Na kwa nini Mzee Karume akasema Muafrika hana sultani? Kwa sababu nchi hii ni visiwa hivi ni vya Waafrika, na tulikotoka tulikuwa tunasimama katika majukwaa, tunazungumza na viongozi wetu, tunaambiwa nyinyi wa Afrika. Mwenye mkuu hakuwa Mwarabu, mwenye mkuu alikuwa ni Mwafrika, na ndio alivumbua visiwa hivi. Kwa maana kwa kadri utakavyo wewe kujiona kwa mimi ndio nani sasa Wazanzibari. Sasa Wazanzibari ilikuwa ni jambo jingine la upande wa pili. Ndio hakuna ruhusa kutia siasa tumeambiwa. Mwenyekiti utapata tabu kidogo leo. Haya. Wala hii haitaki kuchomezwa kisiasa. Hivyo ndio tusidokeze hata kidogo. Haya, sisi wa Afrika wa visiwa hivi ndio wavumbuzi hasa. Huwezi leo miongoni mwetu tuliopo hapa watu ukamwambia mtu akafika daraja 4 tu hajafika bara, lakini umeitwa Mzanzibari, umetele moja kwa moja umeshanyoshwa mbara, umetengwa katika jamii yako. Lakini sisi ni Waafrika na viongozi wetu na ndio asili yetu. Lakini mambo ya Mzanzibari, Mzanzibari si asili yetu, yetu sisi ni Waafrika. Lakini umewekwa makusudi kukatishwa baina wewe na upande wa pili. Imekuwa sisi tuwe wabaya sisi na watu wa Dar es Salaam na watu walioko Mwanza na watu wa Mtwara na watu wa Lindi. Lakini bora mtu wa Omani iwe hapa kilomita 45 ndio wewe mtu wa bara, wewe mtu wa bara. Wewe asili yako itizame wewe, utakwenda daraja moja mbili, Ramadhani, Sulemani, Mzori, Muhea, Mwamwinyo, unakwenda wewe, umekwisha. Baba yangu kazaliwa hapa na mama yangu, lakini babu yangu katoka bara Mdigo, umekwisha. Utakuja daraja 3 4, huna zingine. Sasa Mwinyi Mkuu ndio aliochukua visiwa hivi, na visiwa vingine vilikuwa tofauti, kila kisiwa na mtawala wake. Ukienda Tumbatu na mtawala wake, ukienda Pemba na mtawala wake, ukienda Mombasa na mtawala wake, visiwa hivi humo humo ndani. Lakini Mwinyi Mkuu ndio mwenyewe. Ndio sisi tukajivuna kuwa ni Waafrika. Lakini kwa nini akaondoka Mwinyi Mkuu? Sitataja tarehe. Kuna vingine nimevisoma nina tarehe navo, kuna vingine hapana. Sasa nyinyi mtapokuja kuchangia na mimi nitajifunza, nitasikia kutoka kwenu. Visiwa hivi mwenyewe ni Mwinyi Mkuu. Mwinyi Mkuu anatoka bara. Ndio ikaja jamii ya kila tena upande, zikaja zikaja zikaja. Lakini panapo